Msikilizaji, kabla ya kuanza kipindi, kwanza tutamsikia mshindi wetu aliyejibu vizuri swali la wiki iliyopita lililokuwa linauliza migomba ya tissue culture hutumia muda gani mpaka mkulima kupata mavuno ya kwanza? Mshindi alitakiwa kuanza na neno ndizi kisha kujibu swali. Na wakati huu niweze kumkaribisha mtaalamu wetu Gwamaka kutoka kampuni ya Maua Mazuri aweze kumtangaza mshindi, ambapo leo amesema atampigia mshindi huyo simu moja kwa moja na kumtangaza, yani nasema live. Gwamaka,
Naam.
karibu sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema awali kwamba leo tutampigia mshindi wetu wa tatu moja kwa moja ili pia wasikilizaji wapate kuelewa au waweze kuona kwamba sio kitu ambacho labda hakifanyiki, ni kitu kinachofanyika. Kwa hiyo hapa nina namba za mshindi wetu wa leo ambaye tutaenda kumpigia sasa hivi ili tuweze kumpa taarifa yake ya ushindi huu wa miche yenye thamani ya shilingi 50,000.
Tunasubiri Gwamaka ili kumsikia mshindi wetu wa leo. Nikiamini wale ambao wa kipindi kilichopita wana furaha tele kwa sababu tayari wameshapata kianzio cha kuanza shamba la migomba aina ya tissue culture.
Kabisa ndugu mtangazaji. Mshindi wetu ni mwenye namba 0754011750, naye ndiye nitakayempigia. Halo?
Tunaona simu yake imekatika, labda ujaribu kumpigia tena.
Yeah.
Labda mkulima huyu tayari amekwisha fika shambani, anaandaa mazingira kama vile bahati nasibu alijua atashinda, au yuko shambani anahudumia migomba yake ya kilimo cha zamani. Tuweze kusikia tena kama atapatikana. Simu yake inaita.
Halo, habari? Salama. Unaongea na Gwamaka Mwakibete kutoka kampuni ya Maua Mazuri Moshi.
Ndio.
Sisi ni kampuni tunaojihusisha na uzalishaji wa miche ya migomba kwa njia ya tissue culture.
Sawa sawa.
Na wewe ulishiriki kwenye shindano la kujishindia miche ya tissue culture?
Ndio, ndio.
Sawa, nina furaha kukutaarifu kwamba wewe ni mmoja wa washindi au ni mshindi wetu wa wiki hii ambaye umejishindia miche 20 yenye thamani ya shilingi 50,000.
Ndio, ndio.
Ningependa kujua majina yako kamili.
Jina langu kamili ni Peter Hasani Kimaro.
Peter Hassani Kimaro.
Ndio, ndio.
Sawa bwana Peter. Labda nifahamu umelipokeaje hili la kujishindia miche hii yenye uzaaji mkubwa ya kutoka Maua Mazuri?
Yaani mimi moja ya juzi tu nilikuwa naelekea Sanya.
Ndio.
Nikifika pale kwa Sanaa pale niko kwenye mnoa, nikisikia watu wanazungumza, najua nimezunguka na mimi majuzijuzi tu nilishiriki habari ya kujibu hilo swali. Nasikia furaha sana kwa swali hili hili. Yaani najisikia vizuri kwa haya majibu niliyopata kutoka kwako.
Amina.
Peter, hebu tuambie unaishi wapi?
Niko Kibosho hapa Kirima Masoko.
Hebu tuambie zawadi hii ambayo umeipata unatarajia kufanya nini nayo?
Yaani mimi hapa nina migomba ya kimalizi.
Ya miche gani ya zamani?
Ndio. Kwa hiyo kwa ushindi huu au kwa zawadi nitang'oa sehemu ili niweze kupanda hii ya kisasa ambayo imetoka katika Ministry
Ulisikiliza kipindi gani?
Kwa kweli sijapata nafasi ya kusikiliza tena. Na hicho nilibahatika tu sijapata kwamba nichangie na nini tena.
Ulisikiliza kwenye redio gani?
Yaani kutana kipindi cha
Mm-hmm. Ulipanda kwenye gari na ukakuta Sauti ya Injili ukasikiliza na ukashiriki.
Hapana, nilishiriki nyumbani, yaani nikiwa kwenye gari Jumapili nilikuwa naelekea Tanga, kwenye gari watu wakawa wanazungumza, tulipofika pale kwa Sagala pale
Mm-hmm. Mm.
watu wakawa wanazungumza kuhusiana na hiyo migomba hapo, wakaionyesha kwa umbali, yaani ukiwa kwenye gari unaona shamba kwa umbali pale.
Mm-hmm.
Kwa hivyo wakawa wanazungumza kuhusiana na ubora wake.
Mm.
Nakumbuka kwa kweli kwamba nilishiriki.
Mm-hmm. Hello?
Halo,
Mm-hmm. Kwa hiyo umepokeaje taarifa hizi za ushindi kwako?
mimi nilipokea kwa furaha sana ya kwamba nimepata miche mipya sasa ya migeni ambayo nilikuwa sinayo.
Mm-hmm. Utafanyaje?
Nitang'oa, nimesema na shamba la migomba, nitang'oa sehemu
Mm.
ili niweze kuweka hiyo ya kisasa sasa,
Mm-hmm. Asante sana Peter na hongera sana.
pamoja na wewe kwa kunijulisha taarifa hii nzuri.
Asante sana Peter Gwamaka.
Peter, nitakupigia simu kukupa mwongozo wa namna ya kukabidhi miche yako.
Sawa ndugu yangu,
Asante.
asante sana.
Na,
Haya, msikilizaji wa redio Sauti ya Injili Moshi Tanzania, ni mshindi wetu wa leo ambaye leo tumebahatika. Wakati mwingine tunapata namba tu, lakini leo tumemsikia moja kwa moja na kile ambacho anatarajia kukifanya baada ya kujishindia miche 20 ya mbegu aina ya tissue culture. Hongera sana Peter Hassan Kimario kutoka pande za Kibosho kwa kujishindia zawadi hiyo nono kabisa. Na tukiangalia kwenye orodha yetu, huyu ni mshindi wa tatu, ni mshindi wa tatu Gwamaka, si ndio?
ndio.
Kwa hiyo msikilizaji, kazi ni kwako kuendelea kushiriki kuisikiliza kipindi hiki cha kilimo cha ndizi katika studio za Radio Sauti Injili Moshi Tanzania, na uweze kupata elimu, lakini vile vile uweze kujishindia zawadi ambazo zinatolewa kila wiki, na zawadi yenyewe ni miche 20 ya migomba aina ya tissue culture yenye gharama ya shilingi 50,000. Unapewa na kianzio kabisa cha kwenda kuanza shamba lako la migomba ya ndizi ya mbegu aina ya tissue culture. Gwamaka, asante.
Nashukuru sana.
Ingawa ulituambia sisi hatustahili kushiriki, inabidi tukimaliza vipindi hivi uangalie namna gani na mimi nitatengeneza shamba darasa kwa ajili ya wasikilizaji.
Hamna shaka. Karibu.
Asante sana msikilizaji wa redio Sauti Injili Moshi Tanzania, niweze kukuambia tu umeweza kusikia mshindi wa leo, na uendelee kushiriki pamoja nasi katika kuendelea kufahamu swali ambalo litaulizwa wiki hii. Ukishiriki basi utapata ushindi kama vile Peter alivyoweza kushinda. Gwamaka, baada ya kuweza kumtangaza mshindi, sasa tunataka kusikia kuhusu mada yetu ya leo, na kikubwa ambacho tunazungumza siku ya leo ni kuhusiana na magonjwa na wadudu wanaoshambulia migomba. Nikukaribisha moja kwa moja uweze kutuambia magonjwa yanayoshambulia migomba yapo au hayapo? Karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kiukweli mgomba kama mazao mengine huwa inashambuliwa na magonjwa tofauti tofauti, na magonjwa yako mengi kiuhalisia, lakini kwa leo tutajaribu kugusia magonjwa makuu manne ambayo yamekuwa ndo masumbufu zaidi kwa wakulima. Lakini pia tutajaribu kuangazia upande wa wadudu, angalau wadudu watatu au wanne pia ambao ndio wasumbufu zaidi kwenye zao hili la mgomba. Kwa kuanza kabisa, kuna ugonjwa wa kwanza ambao tunauita mnyauko fusari. Mnyauko fusari, huu Wachaga wameubatiza jina wanauita kishori. Huu ni ugonjwa ambao mara nyingi unashambulia aina tatu za migomba ambayo ni mgomba wa kisukari, mgomba wa ndizi mnyenyere na mgomba wa ndizi mshare. Kwa ukizunguka hata huko Uru, Machame, Kibosho, utaona kuna ugonjwa ambao unashambulia aina hizi tatu za ndizi. Lakini ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unaenezwa na fungus, na fangasi hawa wanaishi kwenye udongo. Na ugonjwa huu kiuhalisia, dalili za kwanza ambazo mkulima anaweza akautambua ni pamoja na kuona kunyauka kwa majani ya mgomba, yaani majani machanga yananyauka yenyewe yanakuwa njano. Lakini pia ndizi inaanza kuiva ikiwa bado haijakomaa. Lakini kama ilikuwa haijawa na mkungu, basi utaona kwamba mgomba unakufa wenyewe.
Ni kwa nini? Kwa sababu ugonjwa huu mara nyingi unashambulia tunguu la mgomba pamoja na shina la mgomba. Ndio maana moja ya ishara ambayo itamuonyesha pia kwamba mkulima kwamba shina lake limeshambuliwa na ugonjwa huu ni pamoja na kuona akikata ule mgomba ambao umeanza kunyauka katikati kwenye ile shina, ataona katikati ya ile shina zile njia ambazo maji na chakula huwa zinapita kwenda kulisha majani pamoja na mkungu, ataona kama kuna vidotidoti vya rangi ya njano au nyeusi au brown. Hii itakuwa ni ishara pia ya kumuonyesha kwamba shina hilo limeathiriwa na ugonjwa huu. Lakini pia tunguu linakuwa limeoza na linatoa harufu kali. Hii ni moja ya ishara ambayo itakuonyesha kwamba shina lako limeshambuliwa na ugonjwa huu wa fusari. Nimesema ugonjwa huu uko kwenye kisukari, mnyenyere na mshare, lakini aina zingine za ndizi hazishambuliwi na huu ugonjwa. Yeah. Kwa hiyo mkulima ataudhibiti vipi? Baada ya kujua ishara hizo ambazo nimezitaja, mkulima njia pekee ya kudhibiti, kwa sababu kiuhalisia ugonjwa huu hauna dawa. Kwa hiyo njia pekee ni ya kuotesha moja, miche ambayo itakuwa ni kinzani ya huu ugonjwa, ambao ni miche tofauti na kisukari, mnyenyere na mshare. Lakini ukimwambia Mchaga asioteshe mnyenyere na kisukari na mshare, ni sana umemwambia asilime chakula. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba eneo lenye kuathirika na ugonjwa huu hatotakiwa kurudishia aina hizo tatu za mgomba, ataotesha aina nyingine, kisha akaoteshe shina lisilo na maambukizi sehemu nyingine ambayo haina maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa huu uko kwenye udongo na unaweza ukahamishwa na aidha vifaa vinavyotumika shambani kama mapanga, jembe, mabuti. Kibeba udongo ambao ni wa sehemu ambayo ilikuwa imeathirika, utaeneza kwenye shamba upande mwingine. Ila pia kuchangia vifaa vya shamba, kwamba mwingine unakuta shamba lake halijaathirika, lakini ukatumia panga ambalo lilitumika kukata mgomba ambao uliathirika au jembe ambalo limetumika kung'oa shina lililoathirika, ukilitumia kwenye shamba lako ambalo lilikuwa halina ugonjwa, utakuwa umehamisha ugonjwa. Lakini ugonjwa huu pia unaweza ukasambazwa na maji yanayotembea hasa ya mvua. Kwa kama shamba la juu, kwa mfano mnaishi kwenye mashamba yanayofuatana na shamba la mwenzio liko juu ambalo limeathirika na wewe unakaa upande wa chini, maji ya mvua yatabeba udongo wa upande wa juu na kuleta kwako. Kwa hiyo pia bado tunahimiza wakulima kuweza kutengeneza makinga maji hasa kipindi hichi cha mvua kwa ajili ya kujilinda kuto kuambukizwa ugonjwa huu kutoka mashamba mengine. Ila pia adhibiti sana wanunuzi wanaokuja na kujikatia wenyewe ndizi shambani. Pia ana uwezo akawa ni moja ya mtu ambaye atakuhamishia magonjwa kutoka kwenye shamba jingine ambalo alitumia panga hilo hilo kukata ndizi sehemu nyingine akaleta kwenye shamba lako. Lakini tunadhibiti vipi? Ndo nilivyosema tutatumia miche ambayo haijaathirika, moja ambayo sana sana itakuwa imetoka kwenye kuzalishwa kwa njia ya tissue culture, ni moja ya njia kuu ambayo ni salama. Lakini pia haimaanishi hata kama utachukua iliyotoka tissue culture ukiotesha sehemu iliyoathirika haitoathirika, itaathirika kwa sababu mdudu bado yupo kwenye udongo na kutibu udongo ni kazi. Ni ndo maana hata wanasayansi huwa wanakuja na dawa ya kutibu mmea kuliko kutibu udongo, kwa sababu kutibu udongo ni gharama kubwa. Kwa kitakachofanyika, mkulima atatakiwa aoteshe aina ya ndizi ambayo haishambuliwi na ule ugonjwa. Hasa tutaona kwamba kuna kimalindi haishambuliwi na huu ugonjwa, kuna ndizi nyingine matoke haishambuliwi na huu ugonjwa. Kwa kwenye eneo ambalo ugonjwa huu upo, tutamshauri kuweza kutumia aina nyingine za ndizi na si aoteshe aina nyingine ya ndizi na sio aina ile ile. Kwa hiyo kama atahitaji kulima bado mshare, kisukari, mnyenyere kwenye awe nayo, ila itabidi alime nje ya hili shamba lililoathirika, si kwenye lile shamba lililoathirika.
Umesema lime aina nyingine ya migomba tofauti na hii ambayo inashambuliwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo huyo mkulima atapaswa kuondoa ile miche ya migomba iliyopo ambayo tayari imeathirika, au ataotesha ndani ya migomba ile migomba mingine na itasaidia kuondoa ugonjwa huu.
Nadhani jambo jema litakuwa ni kwa mkulima kung'oa ili aoteshe upya na aina nyingine. Kwa nini? Kwa sababu hata akiiacha, kwa sababu shamba limeshaathirika, hatoweza kuvuna kile alichokiacha kwenye lile shamba. Kwa hiyo namna sahihi ni kwa yeye kung'oa mashina yote yaliyoathirika ya kwenye lile shamba, kisha akaotesha shamba lake kitaalamu na kisasa zaidi, kwa sababu mashamba mengi tulionayo tumeotesha kimazoea au tumearithi yako hivyo miaka yote, lakini sasa inaweza ikawa pia ni fursa ya yeye kwenda kwenye kilimo biashara cha ndizi jamii ya Kimalindi ambayo haiathiriwi na huu ugonjwa wa mnyauko fusari au kishori. Kwa hiyo mwisho wa siku atafanya kilimo biashara cha ndizi za Kimalindi, alafu atatafuta shamba ambalo halijaathirika, ndipo alime aina ile ya ndizi ambao kwa huku Chagani ndio ndizi ambao ni chakula.
Mm-hmm. Na hii ni kwa ndizi hizi tu za tissue culture au hata miche ya migomba ya ndizi zetu za zamani?
Ninapoongelea sasa hivi, naongelea ndizi zilizoko mashambani sasa hivi zinaathirika na ugonjwa huu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tissue culture inakuletea miche ambayo haijaathirika.
Mm.
Kwa hiyo ukienda nitakupa ndizi miche ya mnyenyere au ya mshare ambayo ni tunasema haina magonjwa, kwa sababu kuna hatua kwenye wakati wa uzalishaji tuliongelea mwanzo, tunapima kama je miche imeathirika au haijaathirika, then ndo tunaenda kuizalisha. Kwa hiyo miche hii ambayo ya tissue culture huwa haina magonjwa, kwa hiyo itapata ugonjwa kwa sababu hatujabadilisha kitu chochote, ni njia tu ya kuuzalisha ndio ambao inakupatia mche wenye hauna magonjwa, lakini mche ambao una afya.
Na haiwezi kupata ugonjwa. Mm-hmm.
Kwa hiyo ukienda kuotesha sehemu isiyo na magonjwa, basi ana uhakika wa kuvuna.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tissue culture inajibu swali la napata wapi miche isiyokuwa na magonjwa ambao nina uhakika haina magonjwa.
Mm.
Ndipo sasa tissue culture inakupa jibu na inakwambia kwamba nikikupa miche hii kwa sababu haina magonjwa, ukaiotesha sehemu isiyo na magonjwa utavuna. Na kwa idadi yoyote ya miche utakayohitaji, hata kama ni 10,000 laki utaipata, kitu ambacho ni kigumu kwenye kilimo cha kawaida cha kwetu kupata miche 10,000 laki kwa wakati mmoja na ukaotesha kibiashara.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tissue culture inajibu maswali hayo.
Mm-hmm. Wakati tunampigia mshindi yule ambaye ameweza kujishindia miche 20, amesema ataandaa kisehemu, atakata sehemu ya migomba yake aweze kuotesha hii ambayo mnampa ya tissue culture. Huyu mtamsaidiaje? Tayari anaacha sehemu ya migomba ambayo ni migomba ya zamani ambayo hatujui kama ina magonjwa, anapanda ya tissue culture ambayo haina magonjwa. Huyu mnamsaidiaje ili ile ya zamani kama ina magonjwa isiweze ikaambukiza hii ya tissue culture ambayo mnampa?
Sawa. Ni kwamba moja, tutaongea naye kujua pia kama shamba lake lina changamoto mojawapo ya hizi tutakazokwenda kuzijadili leo. Lakini pili, tunampa jamii ya Malindi ambao ni Grand Nine, ambazo ni zile, na yeye amekwambia alipita Sadala aliona mashamba ya zile Kimalindi kubwa.
Mm.
Ni kweli. Kwa hiyo tutakayompa sisi ni jamii ya Kimalindi ambayo haishambuliwi na ugonjwa huu wa fusari.
Mm-hmm. Kwa hiyo atakuwa amepona kwenye hilo. Labda tuende kwenye ugonjwa mwingine, maana unajua kipindi chetu nusu saa na akituruhusu kuzungumza kila kitu.
Kwenye hilo. Yeah.
Karibu.
Ugonjwa wa pili tutakaoongelea leo ni ugonjwa wa sigatoka nyeusi au sigatoka njano. Huu ni ugonjwa ambao unashambulia takribani aina zote za migomba, na mara nyingi dalili zake za kwanza ni ugonjwa wa fungus pia, au ni ugonjwa unaosambazwa na fungus, na mara nyingi unashambulia majani ya mgomba. Majani ya mgomba, ishara ya kwanza ambayo mkulima ataweza kutambua ni kwa kuona vidotidoti vyeusi na vya njano kwenye majani ya mgomba vimeshamiri sana, basi anakuwa anajua kwamba amepata ugonjwa wa sigatoka. Hauna madhara makubwa kwenye upande wa uzalishaji, lakini wenyewe tunauongelea kwa maana kwamba kama utashindwa kucontrol mapema au kudhibiti mapema, inaweza ikaathiri pia uzalishaji. Kwa maana kwamba majani mengi yakiathirika, maana yake mmea wako utakosa ile nguvu ya kuweza kukuzalishia Zao lenye ubora unaotakiwa. Kwa hiyo hauna athari kubwa sana, lakini una athari kama hautodhibitiwa. Namna ya kuudhibiti wenyewe kidogo ni rahisi, ni kwa kuulisha mgomba wako maji ya kutosha, mbolea ya kutosha na kukata majani yaliyoathirika na kwenda kuyafukia ili ugonjwa huu usienee, kwa sababu ugonjwa huu unaenea kwa njia ya upepo. Kwa hiyo kukiwa na shamba lililoathirika ni rahisi sana kukuhamishia ugonjwa huu. Kwa hiyo ugonjwa huu hauna athari kubwa sana kama utaudhibiti mapema, ni tofauti na ugonjwa uliopita, lakini wenyewe unahitaji kudhibitiwa mapema. Pindi unapogundua kwamba umeshapata huu ugonjwa, basi utakata yale majani yaliyoathirika kisha utayafukia, lakini pia utaupa nguvu mmea wako kwa kuupatia maji ya kutosha na samadi ya kutosha ili uweze kukabiliana na ugonjwa.
Asante sana. Ugonjwa mwingine.
Ugonjwa wa tatu tutakaouzungumzia huu ni ugonjwa wa kisigara, unaitwa muozo kisigara au wenyewe wanaita cigar end rot. Muozo kisigara wenyewe huu upo sana ukanda wote wenye baridi, kwa sababu na wenyewe ni ugonjwa wa fungus, na ugonjwa huu mara nyingi huwa unashambulia matunda ndizi kwenye ncha za ndizi. Unakuta unaoza ndizi inaoza yenyewe, alafu inatengeneza kama muonekano wa majivu kule juu kwenye ncha za ndizi. Na mara nyingi ugonjwa huu unashambulia sana ndizi jamii ya mchare na mnyenyere, lakini pia inashambulia sana kiasi kimalindi, si sana lakini kiasi sana sana inaishambulia mnyenyere na mchare. Na ugonjwa huu pia unakuwa mara nyingi unaanza ndizi moja mbili, unavyoendelea kukaa kuto kudhibiti ndipo utakavyoenea zaidi, kwa sababu na wenyewe unaenezwa kwa njia ya upepo na njia ya maji, especially ya mvua. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya kwenye ugonjwa huu, kwa sababu na wenyewe hauna dawa, lakini una uwezo wa kuudhibiti kwa kuhakikisha kwamba shina ambalo au mkungu ambao umeshaathirika basi unaondolewa shambani mapema kabla haujaathiri au haujaeneza ule ugonjwa kwenye mikungu mingine pale shambani. Kwa hiyo hii ndo njia rahisi na nyepesi ya kuudhibiti huu ugonjwa.
Kwenye magonjwa haya mawili, kikubwa kinachosababisha kuenea kwa ugonjwa huu ni upepo au umesema au mvua.
Ndio. Yeah.
Sasa ikakuta mi shamba langu tayari ninalifanyia umesema tuzingatie, kuna vile vitu vya kuzingatia ili kuepukana na ugonjwa huu. Saa ingine unapopata ugonjwa basi itabidi uondoe ule mkungu, uondoe ule matawi, ufukie kwenye ugonjwa wa sigatoka. Ikatokea jirani yangu ana migomba yake tayari imeshambuliwa na ugonjwa huu, ni upepo unaeneza, nawezaje kuzuia?
Yeah. Kiuhalisia kwenye upande huo kidogo panakuwa na kamtihani, kwa sababu huwezi kumwambia mwenzio kwamba upepo ukija utaniambukiza, lakini kinachowezekana ni kwamba ni kushauriana naye kwamba kwa zile ambazo zimeathirika yeye pia kuweza kuondoa shambani kwake, kwa sababu wote mkiondoa, maana yake mmedhibiti chanzo cha ule ugonjwa kuenea. Kwa hiyo ni elimu ambayo sana sana inahitajika kumwelezea mwenzio kwamba huu jirani yako kwamba shamba lako limeathiriwa na ugonjwa huu, na njia ya kudhibiti ni kwa kuondoa haya mashina yaliyoshambuliwa, mikungu iliyoshambuliwa. Kwa hiyo nadhani kwa njia hiyo ndio nyepesi zaidi kwenye kuicontrol, hasa ikiwa iko kwenye shamba la jirani na si la kwako.
Nafananisha magonjwa haya na ugonjwa wa kideri wa kuku. Tuendelee, ugonjwa mwingine.
Yes, sawa kabisa. Ugonjwa wa mwisho ambao tutauangazia leo, huu hauko sana kwenye ukanda huu tuliopo, wenyewe uliweza kutokea sana ukanda wa kaskazini ambao ni kaskazini magharibi, upande wa Kagera, mkoa wa Kagera, ni mnyauko wa bakteria. Kumbuka tulikuwa na mnyauko wa fusari, lakini sasa tuna mnyauko wa bakteria. Huu ni ugonjwa ambao unashambulia aina zote za ndizi ambazo unazifahamu. Lakini ugonjwa huu haukuachii kuweza kuzaa kitu chochote kwenye mgomba wako, kwa maana kwamba inaua tunguo ya mgomba, inaua shina la mgomba, inaua majani ya mgomba, inaua mpaka ndizi yenyewe kama tunda ambalo lilikuwa limeshatengenezeka kwenye mgomba wako. Kwa hiyo ugonjwa huu ni hatari zaidi, kwa sababu ukiingia unaondoa shamba zima, hakuna ndizi itakayosalimika kwenye lile shamba. Na ugonjwa huu mpaka Bukoba waliita ukimwi wa ndizi. Kuna kipindi waling'oa sana mashamba yao, waliharibu, Waling'oa mashamba ya ndizi yote na wakaanza upya. Uzuri wa ugonjwa huu ni kwamba wenyewe unakuwa unashambulia mmea kama mmea, hauna dawa lakini unashambulia mmea. Kwa hiyo ukiung'oa ule mmea ukaotesha mmea mpya, hautokuwa na maambukizi wa huu ugonjwa. Kwa hiyo utakuwa na uhakika wa kuvuna.
Hata kama umeotesha katikati ya migomba mingine yenye ugonjwa huu.
Hapana.
Mm-hmm.
Ukiotesha katikati ya migomba mingine, ile mingine itaiambukiza.
Mm.
Kwa hiyo kilichokuwa kinashaurika ni kung'oa shamba zima, kisha unaotesha upya shamba zima, ili kutokuwa na chanzo chochote cha kuenea kwa ule ugonjwa.
Mm.
Ndipo sasa jibu la tissue culture linakuja pale kwamba sasa unapata wapi miche ambayo una uhakika haina magonjwa? Ndipo sasa okay, tunatafuta wapi kuna miche ya tissue culture, kwa sababu ile ndo haina magonjwa na ninapata ya kujaza shamba zima kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tissue culture inakuja kutoa suluhisho la changamoto kama hii. Dalili za ugonjwa huu kwa kifupi ni kwamba yenyewe utaona cha kwanza ni majani ya mgomba kukauka. Haijalishi mgomba wako ulikuwa mkubwa kiasi gani, itakauka. Either ilikuwa ina mkungu au ilikuwa ndo mdogo unatoka, utakauka mchanga au ni mzee. Majani yatakauka, lakini pia tungu la mgomba litaoza, lakini shina la mgomba pia litaoza, na mkungu wa ndizi, ndizi yenyewe pia inaiva, lakini sio kuiva tu, pia inabadilika, inakuwa haiko sawa, haiko katika ile muonekano wa ndizi kama tunavyofahamu.
Mm-hmm.
Yeah.
Msikilizaji, ni magonjwa hayo ambayo yanashambulia zao la ndizi. Yani tunaanza ule mgomba, zao lenyewe tumeweza kusikia hayo, na unasikiliza kipindi cha Nufaika na Kilimo cha Ndizi, na ikiangalia muda wetu tumebakiwa na dakika chache sana, bado hatujazungumza wadudu. Na Gwamaka, labda nitakupa nafasi ya kuzungumza wadudu kwa kifupi kabisa tuweze kuhitimisha kipindi, maana muda wetu hauturuhusu kuendelea mbele zaidi. Lakini kabla hujazungumza hao wadudu kwa kifupi, huu ugonjwa ambao umeonyesha kwa hatari zaidi ya magonjwa mengine huu wa mwisho, lakini asante Yesu, huko katika ukanda wa kaskazini, huko kwa magharibi, mtu kwao bwana. Hebu tuambie chanzo chake ni nini ili tusije tukauleta huko.
Ugonjwa huu ulienezwa kutokea Uganda. Ulitokea Uganda ukaingia Bukoba, na bahati nzuri ni kwamba serikali ilifanya jitihada za kudhibiti ili usienee mikoa mingine, na hata Bukoba yenyewe unamalizikia, unaendekea kwenye kuumaliza kabisa, kwa sababu elimu kubwa ilitolewa. Ilienezwa kwa njia ya kushare au kubadilishana au kununua machipukizi kutoka sehemu ambayo hujui ina usalama gani.
Asante. Haya, moja kwa moja tuende kwenye wadudu kwa kifupi. Gwamaka, sijajua utatufundisha kwa kifupi namna gani na kuna wadudu aina ngapi? Karibu.
Tutaongelea wadudu aina nne kwa haraka. Mdudu wa kwanza ni mnyofundo au tunamuita nematodes. Yeye ni mnyoo ambaye huwezi kumuona kwa macho, lakini anashambulia tunguu la mgomba, anaozesha lile tunguu. Kwa lile tunguu ndo kama njia ya kupitisha kila kitu kwenda kwenye mkungu na majani. Kwa hiyo likishashambuliwa lile, basi hamna kitu utakachoweza kukivuna. Mnyoo huyu haonekani kwa macho, lakini ana dawa inaitwa Nemacal ambayo mkulima anaweza akaipata kwenye maduka ya kilimo, na ni mnyoo kama mnyoo lakini ambaye haonekani. Kwa hiyo dalili ya kwanza sana sana hautoona kwa macho kwa dalili kwa haraka, lakini ukikata lile tunguu lako utaona kama kuna njia njia ndani ya lile tunguu. Inakuwa inaonyesha njia, inashambulia sana tunguu na mizizi. Mizizi ile pia utaiona mizizi ya mgomba wako imeungua, imeoza, ina matobo, utajua kabisa una minyoo fundo kwenye shamba lako.
Ugonjwa wadudu wengine.
Mdudu mwingine ni mdudu fukusi, yeye tunamuita banana weevil. Ni mdudu ambaye huwa anaonekana kwa macho, anafanana na yule mdudu ambaye huwa anazungusha samadi na inakuwa kama vigololi gololi, anafanana na yule kwa kiasi kikubwa. Ukimwona mdudu kama huyo kwenye shamba la mgomba, Hakikisha unatengeneza mitego ya kumkamata. Na mitego ni kwa kuchukua shina la mgomba ambalo umeshalivuna, likate katikati, lifunue yale ulipolikata katikati, hakikisha unalifunika, yani liangalie upande wa chini, lakini liegemeze juu ya kitu. Utawaona hao wadudu wote wanaenda kwa sababu wanahitaji ule utomvu wa ule mgomba. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ya kuwakusanya, ni mtego. Kwa hiyo ukiweka leo jioni au asubuhi, jioni unapitia mitego yako, unawakusanya, unawachoma.
Mm-hmm. Kwa hiyo unaweka kwenye miche mingi mingi
Yeah. Kwenye shamba zima unaweza ukaeneza, umeshakata.
shamba zima kwenye ile manani ambayo tayari umekata migomba. Mm-hmm. Ugonjwa mwingine, wadudu.
Mdudu mwingine tunamuita Thrips. Yeye huyu huwa mara nyingi anashambulia majani. Ni wadudu wadogo wadogo sana kama wadudu sukari. Wenyewe wanashambulia sana majani, shina, na hasa majani yakiwa machanga, shina pamoja na ndizi yenyewe, matunda. Kuna watu, dalili ya kwanza ya kuona kwamba una thrips kwenye shamba lako ni kwa kuona ngozi ya ndizi yako tunda, ndizi tunda imebadilika na kuwa kama na rangi ya nta au rangi ya fedha. Ukiona hiyo ujue kabisa umeshambuliwa na thrips kwenye shamba lako. Na namna pekee ya kuweza kuwadhibiti, nitasema kwa magonjwa yote na wadudu wote, njia kuu ya kudhibiti ni usafi wa shamba. Ukizingatia usafi wa shamba, hii ndo njia kuu ya kudhibiti magonjwa na wadudu wa shamba. Kwa hiyo kikubwa ambacho utakifanya kwa kuwadhibiti hawa thrips ni kwa kuhakikisha unafanya usafi wa shamba lako wa hali ya juu, kuhakikisha hawa hawatengenezei mazingira ya wao kuingia kwenye shamba lako.
Mm-hmm.
Mdudu wa mwisho ambaye nitamzungumzia ni fuko. Amekuwa na yeye ni mdudu sumbufu kwenye mashamba, hasa yeye hula matunguu ya migomba.
Ni ule mfuko wa kawaida ambaye tunafahamu. Mm-hmm.
Yeye huyu kwa sababu akishakula tunguu mgomba unadondoka wenyewe akishamaliza huku chini, kwa sababu yeye mara nyingi anaingia chini alafu anakula anaondoka, mgomba unaanguka wenyewe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo namna ya kumcontrol huyu tunafanya kusindika mkojo wa ng'ombe. Unausindika kwa siku 7 ukiwa kwenye ndoo, labda umeukusanya vizuri, umeufunika siku 7. Baada ya hapo unachukua ule mkojo wa ng'ombe kisha unaenda kuumwaga kwenye mashimo yote ya fuko yaliyoko shambani mwako. Kama kutakuwa na fuko kwenye shamba lako, basi hatoweza kurudi tena, kwa maana kwamba kama alikuwa kule ndani ya lile shimo akakutana na huu mkojo, huu mkojo unakuwa na hewa ambayo ina msuffocate huyu au inamdhuru huyu fuko akiwa kule kule shimoni. Ila hakikisha siku unaotumia kuwe ni siku ambayo kuna jua, kwa maana kwamba ule mkojo umeumwaga kwenye yale mashimo, inavyochomwa na jua inatoa ule ile huku tulikuwa tunasema evaporation, ile inavyotokea ndio ile hewa inavyochomwa, ule mkojo ukichomwa na jua inatoa kama mvuke. Ule mvuke ukiingia kwenye ile shimo ambako fuko yupo hawezi kutoka, maana atafia kule ndani, na aliyeko nje akikutana na ile harufu pia hawezi kuirudi tena kwenye ile shamba.
Mm-hmm. Leo nimesikia jina la fuko nikafurahi, nilijua ni lugha ya Kichaga, kumbe linatumika hata kitaalam. Haya. Umesema njia pekee ya kuwadhibiti wadudu hawa, najua tumewamaliza.
Yeah.
Njia pekee ya kuwadhibiti wadudu hawa ni kwa kuhakikisha shamba lako la migomba ni safi. Vipi, hakuna sumu ambazo zinaweza zikawaua wadudu hawa?
Wadudu karibia wadudu wote wana sumu. Kwa mfano huyu fuko tulikuwa tunatumiaga zamani, walikuwa wanatumia furadani ambayo imepotea, lakini bado kuna dawa zingine ambazo ukifika kwenye maduka ya kilimo watakupatia dawa, zipo za aina nyingi. Huyu thrips yeye ni dawa nyingi, sumu za kuwaua. Niseme hawa wadudu watatu, fukusi, thrips na fuko, dawa za kuwaua zipo. Zipo madukani. Minyofundo nimesema kabisa yeye ana dawa inaitwa Nemacal, ukiitumia inaondoa. Fukusi na thrips kuna Pyrophorus yenyewe pia inawadhibiti hawa wadudu. Fuko dawa ni nyingi, kila mmoja na namna yake, kwa sababu huyu na panya ni mmoja, kwa hiyo kuna namna nyingi ya kutumia dawa tofauti tofauti.
Mm-hmm. Natamani kujua zaidi lakini sasa muda wetu hauturuhusu. Labda kwa yule ambaye tayari amepata mashambulizi labda ya magonjwa pamoja na wadudu hawa afanye nini? Kwa kifupi, Gwamaka.
Na nitashauri kwamba atutafute Maua Mazuri kwa sababu tunatoa huduma za kiugani. Kwa hiyo tutamshauri njia bora ya namna ya kupambana na wadudu na magonjwa haya ambayo atakuwa anakumbana nayo.
Nikushukuru sana Gwamaka kwa kuwa siku ya leo nasi hapa studio na kutueleza magonjwa pamoja na wadudu ambao wanashambulia migomba na ndizi zetu.
Asante.
Msikilizaji, ni matumaini yangu umeweza kupata uelewa kuhusu magonjwa na wadudu wanaoshambulia migomba na namna unavyoweza kupambana nayo. Na sasa Gwamaka, ni wakati mzuri. Sijajua kama pana swali lolote ambalo msikilizaji ameuliza.
Kiukweli wengi waliouliza tumewapigia simu na kuwapa majibu, kwa sababu tuligawa namba ya Maua Mazuri ambayo waliuliza maswali kupitia hiyo, na bado nitawatangazia hiyo namba tena leo ambayo 0764 250 439. Namba 0764 250 439. Hii ni namba ambayo akiwa na swali anaweza akatuma message, anaweza akiwa akatupigia tukamjibu.
Msikilizaji, umeweza kusikia namba ambayo unaweza ukashiriki kuuliza swali lako. Vipi leo kuna ushindani?
Leo tuna swali, lakini mshindi wa swali hili tutaungana naye kwenye kipindi kijacho hapa live Sauti ya Injili. Kwa hiyo mshindi wetu wa kipindi kinachokuja tutakuwa naye kwenye kipindi kinachokuja. Kwa hiyo ni wahamasishe wakulima kuweza kujibu ili waweze pia kujua Radio Sauti ya Injili iko wapi, na tujumuike pamoja, tujadili kwa pamoja, wataalamu pamoja na wakulima na ndugu mtangazaji. Na swali letu litakuwa la wiki hili linauliza ataje magonjwa matatu yanayoshambulia zao la ndizi. Ataje magonjwa matatu yanayoshambulia ugonjwa zao la ndizi.
Natamani swali hili ningeulizwa mimi. Basi msikilizaji, kujibu swali hili unaanza na neno ndizi, kisha unatoa jibu na kutuma ujumbe wako kwenye namba ambayo umetajiwa. Unajibu swali na moja kwa moja unatuma kwenda namba 15320. Kujibu swali hili anza na neno kujibu swali hili anza na neno ndizi, kisha tuma ujumbe wako majibu ya swali lako kwenda namba 15320. Na msikilizaji, tumeweza kumsikia mshindi ambaye ametangazwa siku ya leo. Kwa hiyo nawe tamani kuwa mshindi wa swali hili ili tuwe na wewe pamoja kwenye kipindi kijacho. Na nikushukuru sana Gwamaka kwa kuwa nasi siku ya leo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Msikilizaji, niweze kuambia mpaka hapa tunakamilisha kipindi hiki cha Nufaika na Kilimo cha Ndizi kutoka Radio Sauti Injili Moshi. Leo tumeangazia kuhusu magonjwa na wadudu wanaoshambulia migomba. Umemsikia mtaalamu wetu wa kilimo kutoka kampuni ya Maua Mazuri Gwamaka Mwakibete ambaye ametuelimisha kuhusu namna ya kupambana na magonjwa pamoja na wadudu hawa wanaoshambulia shamba la migomba pamoja na jinsi ambavyo tunaweza kuwazuia wasiingie shambani mwetu. Lakini kwa wale ambao tayari wapo pia wameweza kuelimishwa wawasiliane na Maua Mazuri ili waweze kuwasaidia. Pia umeweza kumsikia mshindi wa wiki iliyopita ambaye amejishindia miche 20 ya migomba ya ndizi ya tissue culture yenye gharama ya shilingi 50,000. Ni kuambie hongera sana. Na wewe shiriki kujibu swali la wiki hii ili uibuke mshindi na kujishindia zawadi hii. Usisite kuungana nasi wiki ijayo siku ya Alhamisi hapa Radio Sauti ya Injili Moshi kuanzia saa 1:30 usiku hadi saa 2 kamili kwa kipindi kingine ambapo tutaangazia kuhusu masoko ya ndizi. Hili ni somo muhimu sana. Masoko tunalima, tunazingatia haya yote. Tumepanda labda heka yetu moja, miche hiyo ya kutosha, tunapata wapi soko? Tutaangazia kwa pamoja kipindi kijacho na wataalamu wetu. Kipindi hiki kinarudiwa siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 kamili hadi saa 1:30 usiku. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa ushirikiano wa Radio Sauti ya Injili Moshi na kampuni ya Maua Mazuri inayohusika na uzalishaji wa mbegu aina ya tissue culture. Mimi ni Grace Muno Mtawa, hadi wakati mwingine, endelea kubaki pamoja nasi.